Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hasa tukuzungumze sasa kwenye mipango yako wewe Mfaume.
Naam.
Hivi karibuni tutegemee kukuona ukiingia ulingoni, na kama tutegemee kumwona Mfaume ulingoni, tunatazamia kumtazama na nani
Mimi nipo katika maandalizi.
au kutokea wapi?
Ya, nipo katika maandalizi muda wowote, wakati wowote kuanzia sasa. So mimi kazi yangu ni kupigana. Umeona, no boxing no life. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote ikitokea pambano na bondia wa nchi yoyote, awe wa ndani, awe wa nje, mimi niko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo nipo katika maandalizi, naamini taarifa kamili
Okay. Mwaka unaisha au?
mwaka sidhani kama utaisha. Kikubwa zaidi kwa sababu mimi boxing ndio maisha yangu. Ndio maana kuta mimi sipigani mara kwa mara. Mimi naangalia pambano lenye maslahi na ambayo litakaonipandisha na afya pia.
Na afya pia. Pambano la mwisho ambao ulienda kupambana, bi mkubwa alikuwa anaumwa.
Ndio.
Vipi kwa sasa hivi maendeleo yake? Kwa sababu mapambano yote ambayo tumeshuhudia
Okay.
Sapota mkubwa, sapota
Sawa sawa. Ujue
ni mama na
mkubwa.
mama alipata changamoto ya kuumwa wakati mimi nipo kambini.
sister.
Nimpongeze mama, alikuwa jasiri. Alisema msimpe taarifa hii mwanangu. Na kweli wakati mimi nipo kambini kufanya mazoezi makali, siku ya mechi mama akaja kwenye ukumbi kaangalia ngumi, ngumi zimeisha. Baadaye ndo anakuja kuniambia, da mwanangu, hapo mara katikati niliumwa kama wiki hivi. Nilikuwa nikiongea na wewe najikaza, lakini hali yangu ilikuwa mbaya, lakini niliwastopisha kaka zako na dada zako na ndugu zako na marafiki zako wa karibu wasikupe taarifa.
Wasikupe taarifa.
Nikamuuliza kwa sababu gani sasa mama afanya? Akasema mimi naujua mchezo wa boxing kuliko hata wewe unavyojua. Nikamwambia kwa sababu gani mama ushawahi kupanda ulingoni? Akasema kazi yako wewe,
Anasema yeye anaujua kuliko yeye.
Saikolojia.
akaambia kazi yako wewe inahitaji saikolojia hali ya juu. Mimi najua unanipenda sana mama, kwa hivyo ungepata taarifa kwamba nimelazwa, wewe ungefanya mazoezi. Nikamwambia bwana mama, Mungu akupe maisha.
Na ungekuwa unacheza huko unamfikiria mama.
Ya, Mungu akupe maisha marefu.
Na katika watu ambao wanatakiwa tuwape maua kwenye mapambano yako zaidi, yani kwenye asili ya mafanikio ya Mfaume, kuna bi mkubwa, kuna sister.
Ya. Ndio. Sana.
Hawa ndo watu ambao mapambano yako mengi kwa asilimia kubwa huwa tunayaona.
Na mzee pia. Na mzee, yule mzee sasa, mzee uzuri wake hapo mama wake jua kwa sababu gani? Huwa anatumia siku 5 6. Mzee wangu mimi anakaa huko sehemu moja panaitwa Kigamboni mbele wanaita Mwongozo. Kule lazima niite siku 5 6, lazima nipe mazoezi ya kukatakata magogo.
Okay. Kabla ya pambano.
Kabla pambano. Kata magogo, nenda kachote mchanga, nikaribia na beach. Kimbia hivi, fanya hivi. Kwa hiyo familia yangu yani nimepata baraka kote. Na ukija mtaani kwangu sasa hivi kuna watoto karibia 60 wote wamepewa majina Mfaume. Na kwa sababu gani wamepewa majina Mfaume? Na wamekuwa nayo. Nilipocheza na Bi Upengo katika Mfaume ground pale Kinesi, ule ndio uwanja wa Mfaume kwa sababu mimi ndo mzinduzi.
Okay.
Nilipocheza pale watoto walikuwa wanamzuka kwanza na ngumi na hivi.
Mfaume ground ile.
Waliponiona tu sawa watoto wakiita Bi Upengo wanalia. Mimi Mfaume basi mtaani kwangu kote toka mwaka ule 2018 mpaka sasa hivi ni Mfaume, Mfaume, Mfaume. Kuna baraka kutoka kwa ndugu, baba, mama, marafiki mpaka watoto.
Watoto
Okay.
Yeah.
na Mfaume ukiachana na Salim Tango, si ndio? Kuna yule mdogo wake yule anaitwa nani yule?
Ibrahim Mafia.
Ibrahim Mafia.
Yeah.
Nimesikiliza interview yake akaulizwa ni bondia yupi ambaye wewe alikuinspire kupigana, akakutaja wewe Mfaume.
Ndio. Yeah.
Unajisikiaje? Kwa sababu ni vijana ambao
Nilimpigia simu. Nikamwambia bwana ndugu yangu asante sana kwa love, kwa upendo ulionionyesha. Unajua sio jambo rahisi kukaa kwenye kamera hivi alafu kuulizwa swali bwana unamkubali nani?
Yeah.
Kwenye vita kwa sasa hivi.
Kwenye vita vya sasa hivi alafu mtu ananyosha. Yaani ni mwanaume ambaye yuko strong sana. Nimempigia simu nikampa asante zake na amefurahi. Mimi pia nimemkubali na namkubali na naamini siku si nyingi nitakwenda Tanga kufanya mazoezi.
Unaenda Tanga kufanya mazoezi.
Nakuja nitakutana na Ibrahim Mafia, nitakutana na Salimu Mtango na ule bondia mwingine wa Tanga, jina kidogo limenitoka, na wengine amna limenitoka, sio Mwakinyo.
Mwakinyo.
Ni tofauti na Mwakinyo.
Alicheza naye mrefu hivi.
Okay.
Nitakutana nao, nitafanya mazoezi nao kwa pamoja. Na mimi ndugu yangu kwa si dada. Ila anaheshimu aniite shemeji.
Ala.
Hadi joke si jamani, utani tu. Mimi nawakubali sana maboksa wa Tanga.
Okay.
Ya, hao Salimu Mtango. Zamani kuna bondia mmoja anaitwa Alan Kamote. Kuna bondia mkali sana, alikuwa anafuga rasta. Kuna hao akina Jacob Maganga, akina Mtango, Ibrahim Mafia. Kwa hiyo akina Adam Lazaro Jagwa, na tupo naye mpaka bango lake lipo Nakozi. Kwa hiyo tuna upendo Nakozi. Kwa sisi tumefurahi na Nakozi nzima imefurahi kwa upendo alioonyesha Ibrahim Mafia.
Ibrahim.
Sababu mtu katoka kutrain Marekani, Las Vegas, Nevada, South Africa, sio Uingereza wapi, alafu anacheza ngumi nzuri, anashinda, baada ya pale anamzungumzia Mfaume, apewe maua yake.
South Africa. Sio jambo dogo.
Yeah.
Mfaume, ndoto za mpira wa miguu ziliishia wapi?
Naam. Nilikuwa sifungi.
Ulikuwa ufungi?
Msuva najua sasa hivi yupo camp, angekuwepo camp ningempigia. Mara nyingi yeye ndio alikuwa anafunga sana wakati tunacheza.
Mlikuwa mnacheza wote.
Yeah.
Okay.
Kipindi kile naanza anza nini, na yeye yupo Farudume inaitwa.
Timu ya wapi sasa ilikuwa? Farudume.
Mpaka sasa hivi anakuja mastaa wengi sana, akina Jibu, kina Shabalala, siku wakiwa labda
Wako free.
wako free, Kichuya wanakuja sana uwanja wetu wa mpira. Kwa hiyo nilikuwa striker butu, anaweza katika mechi 10 nikafunga goli moja au nisifunge goli kabisa, nikaona huku sipo huku.
Kwa ulikuwa striker ambaye hana magoli. Ukaona yani mimi.
Yani nikaingia kwenye boxing. Nashukuru Mungu nimekwenda mataifa tofauti tofauti na nimefanya makubwa na ni bingwa Afrika Mashariki na Kati na ubingwa wa dunia mabara wa WBF. Alhamdulillah.
Tuko sambamba kabisa na Mfaume Mfaume, tuko na mapafu ya mbwa ambapo sasa hivi tumeungana na msemaji wa Team Knuckles, Faiz Infinite Kings, tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia mafanikio ya Team Knuckles. Msemaji kama msemaji, msemaji wa Knuckles, heshima yako.
Naam. Yes. Kabisa. Semaji la kwanza la boxing na Tanzania, kwanza tuweke heshima hiyo ikae sawa kwanza.
Ndio maana nimesema heshima yako kwanza.
Shukrani sana, shukrani sana.
Msemaji wa kwanza wa boxing Tanzania tuko naye hapa.
Wa boxing Tanzania. Kabisa. Ndio.
Kwema kwanza.
Mambo fresh kabisa, sijui wewe.
Tuko na mapafu ya mbwa hapa.
Jabu inauma, right inatoa damu.
Jabu inauma right inatoa damu.
Yes.
Tuanzie hapo hapo kwenye jabu inauma right inatoa damu.
Naam.
Kuna mkakati ambao tayari umeshaanza kutengenezwa kumtengeneza mapafu ya mbwa mwingine kutoka Knuckles.
Ya, mikakati inaendelea na unajua kama Mfaume kwa miaka aliocheza ngumi na kwa ngumi nzuri anazozicheza kwa miaka yote, tumefanikiwa kuweza kutengeneza aina ya mchezo au staili fulani anayocheza Mfaume. Hivi sasa unaweza kuipata kwa mabondia ambao wanatokea Knuckles. Kama uliangalia pambano la juzi juzi, tulikuwa na bondia alicheza mechi ya kwanza. Kama uliona vijana wadogo alicheza mechi ya kwanza ya utangulizi. Ni vijana kutoka Knuckles. Mchezo anaocheza ukiuangalia ni copy cut na anaocheza Mfaume.
Okay.
Pia tunaona vijana kama kina Oscar Richard, wanakuja vizuri, wanacheza mchezo smart, ni akili nyingi na wenye burudani kama wanaocheza Mfaume Mfaume.
Hizo zinakuwa triki za Mfaume ndo anaofundisha au ni kocha ndo anaofundisha?
Ni namna jinsi gani anakaa vizuri na wadogo zake, anapenda wadogo zake wafike alikofika.
Okay.
Unajua unapokuwa sio mchoyo wa mafanikio, mambo mengi yanakuwa marahisi. Kwa jinsi anavyoishi na wadogo zake, jinsi anavyotrain nao, wanapenda kumuona kakao vile anacheza, so wanajikuta nao wanacheza mchezo anaocheza kakao, ndio unaikuta zile jabu zinakuwa zinauma kila siku kwa kila mtu.
Binafsi yako wewe tayari umeshamuona kwamba huyu hapa huyu anakuja kuwa Mfaume ajaye.
Wapo, lakini pongezi nyingi sana apewe kocha, lakini kocha kwa sababu muda mwingi anakuwa yupo na mimi, na mimi nipo na muda mwingi na kocha, lakini kwa kuwa wale madogo na wao wanahitaji kuwa kama Mfaume Mfaume, kwa hiyo kibinadamu, kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba upo duniani lakini kuna leo na kesho, kwa hiyo ili lazima nitengeneze ukaribu, nitengeneze urafiki na madogo, kwa kuwa wananipenda na wanahitaji kuwa mfaume wa baadaye.
Okay.
Sasa choyo au uchoyo wa kazi gani?
Haina faida, haina.
Kwa hiyo unakuta madogo nipo nao, napiga nao story.
Watu tunaishi alafu tunaishi.
Kwa hiyo kocha akinipa na mimi muda mwingine labda nimemka nao alfajiri viwili vitatu, na akirudi kwa kocha naona kuta mfumo kama wangu. Kwa hiyo kocha naye anaenda mule mule ya.
Anaenda nao mule mule. Okay.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.